Well, karibu tena kwenye session nyingine ya Recap. Recap ni session ambayo inakujia hapa SNS na mara zote tunajadili story ambazo nyingi unazifahamu, mshaziona, lakini hapa kwenye Recap tunazirudia na kuongeza vitu vingi zaidi na kukufafanulia zaidi, au sio?
Kabisa.
Mimi naitwa Frederick Bundala Skywalker, nipo na Chris Favors pamoja na Esco Donald. Chris, jana uliweka story ya MBOSSO ambayo amepost kitu Insta, ilikuwa ni Snapchat.
Yeah. Snapchat. Yeah.
Okay, hebu tufafanulie ilikuwa inahusu nini zaidi?
Well, jana aliweka picha ya mpenzi wake, aliyekuwa mpenzi wake marehemu Martha na mzazi mwenzake.
Okay.
Although tunafahamu hayo masuala ya uzazi kidogo hayajakaa sawa kutokana na mtoto bado hajapewa na nini.
Yeah, ilikuwa na utata.
Yeah.
Yeah.
Akaweka kwenye Snapchat alafu akaandika kwamba "When I see you again." Na mbele akaongeza kiemoji kile cha mtu ambaye anahuzunika ama mwenye masikitiko fulani hivi mazito.
Okay.
Unaona? So in short hicho ndio ambacho alikiweka kwenye Snapchat.
Kwa maana amemiss Martha.
Yes.
So baada ya hapo pia kuna picha ambayo aliweka Instagram ambayo inamuonesha akiwa yupo in deep thoughts, akiwa na mawazo kweli kweli.
Yeah, kabisa.
Katupia pamba zake lakini ana mawazo hapa. Then hakuandika kitu katika comments. Miongoni mwa watu ambao wameweka comments zao ni Diamond Platnumz ambaye aliandika, usijali utapata tu demu mdogo wangu, maisha yanataka subra. Then MBOSSO akamjibu, kuna muda unakuwaga kama mlevi mambo yako. Then hiyo reply ya MBOSSO umepata reply zingine 110 so far.
Okay.
Then Romy Jones akamwambia taisha mdogo wangu. Alafu MBOSSO akamjibu tu kwa kweli. Sasa kutokana na connection ya kwanza ama kila alichokiweka mwanzo, picha ya Martha na kwamba ana miss, then hapa watu wanamwambia Diamond anamwambia utapata tu demu mdogo wangu.
Yeah.
Watu wame conclude ama ni wazi inaonekana kwamba uhusiano wake MBOSSO na mchumba wake, mama mtoto wake ambaye anaitwa RUKIA, umevunjika, kwa sababu kwa kawaida Diamond kama ama MBOSSO angekuwa bado na RUKIA, Diamond asingeandika vile, au sio?
Yeah. Yeah.
Kwamba utamwambiaje mtu ambaye tayari mnajua ana mahusiano na hawa wawili walikuwa wanaishi kama mtu na mkewe,
Ana mahusiano na mke.
Okay.
au sio?
Yeah.
Na kukiangalia ile experience ya 40 ya mtoto wao mwaka jana, uliona jinsi ambavyo walivyokuwa wanajitreat, yani kama mtu na mkewe kabisa. Kwa hiyo Diamond asingeweza kuandika kitu kama hicho, na Romy kumpa pole inaashiria kwamba mambo si mambo yameenda upogo kwa mahusiano ya RUKIA na MBOSSO, na ndio maana na Miss Martha, na pengine anahisi kama Martha ndo alikuwa labda the right woman kwake, mwanamke sahihi kwake, then ndo hivyo.
Yeah. Mambo yako sawa. Upoge.
Ama nyinyi mmeionaje?
Hapo Romy amesema yataisha tu mdogo wangu, alafu MBOSSO akamjibu kwa kweli.
Yeah. Yeah.
Tayari amekubali kabisa kwamba yatafanyaje, yatakwisha.
Bila kubisha. Yeah. Yeah.
Jana baada ya kuweka story usiku, mimi nikaa napitia pitia kidogo Insta kwenye peji nyingi za udaku, umeona wakawa wameposti picha ya MBOSSO na mpenzi wake, alafu mpigo X, umeona pembeni kuna picha ya marehemu Martha.
Yeah. Yeah.
Nikamwambia ndugu yangu, pengine inawezekana uhusiano wa MBOSSO na mpenzi wake umekufa, lakini unajua hauwezi ukaamini moja kwa moja kupitia zile peji za udaku. Baadaye tukapitia tena kwenye hiyo post ya MBOSSO tukaona comment ya Chibu, umeona.
Ya Diamond, yeah.
Kwa hiyo tukapata maswali na majibu hapo hapo kwamba pengine tayari mambo yashakuwa si mambo tena.
Au sio?
Na kingine naweza kusema kwamba MBOSSO na RUKIA mahusiano unajua hayajaanza leo. Ni ya muda kidogo.
Okay.
Walikuja wakagombana wakaachana na nini. Wamekuja kurudiana sasa hivi ndio ikatokea akashika ujauzito. Mwaka jana hiyo.
Okay.
Mwanae mwenyewe alikuwa anaficha ficha, kumbe walikuwa na mahusiano ya muda mrefu. Yaani inawezekana pengine kipindi yuko na mahusiano na Martha, kwa sababu Martha alikuwa ni kama mtu wake wa siri, hakutaka kumexpose na nini.
Yeah.
Kuna uwezekano mkubwa alikuwa na RUKIA at the same time.
Uh-huh.
Unaelewa, kwa sababu unakumbuka imekuja kujulikana uhusiano wake na RUKIA kipindi tayari RUKIA ni mjamzito, RUKIA tumbo lishakuwa kubwa na nini, anakaribia kujifungua. Na nakumbuka alifanywa interview akaulizwa vile vile, akawa anaficha ficha, lakini mwisho wa siku akawa aweke tu wazi.
Yeah,
Na RUKIA by the way amekuwa na historia mbaya kwa sababu washataka kuwagombanisha MBOSSO na Rayvanny, kuna kipindi ilitokeaga hicho kitu na nini.
Okay.
Yes, ni story nyingi sana ambazo ziko nyuma hapo. Mwenyewe nadhani kwenye aliongea vingi sana kwenye ile interview, yes.
mambo mengi sana.
Kwa hivyo ni mtu ambaye amefahamiana naye muda mrefu sana. Na watu wengi nakumbuka MBOSSO wakati amerejea na RUKIA wakamuuliza utaweza kweli mziki huu kama kipindi kile mlishindwana na nini? Sasa hivi itakuwaje kutoka kuna urahisi wewe kuendelea na mahusiano na nini? Akasema bwana, Tumekuwa naye kwa muda mrefu, so it seems walikuwa wanajuana tabia vizuri. Na kwa tafsiri alichokifanya jana kumposti Martha, inaonekana kwamba anajaribu kuaminisha kwamba Martha alikuwa ni mwanamke sahihi zaidi.
Kwake, yeah.
Yeah.
Yes, na ndio maana anamiss sana katika kipindi hiki hapa, kwa sababu sijui amekuwa na muda gani, ingawa aliongea kipindi kile sikumbuki, walikuwa na uhusiano wa muda mrefu kidogo mpaka akapata mtoto kabla umauti kumkuta na nini.
Yeah.
Yeah, muda.
Inaonekana ni mwanamke ambaye pengine alikuwa anampatia na muelewa sana kuliko ambavyo ilivyo kwa Rukia. Nimekuwa surprised kuona mahusiano yamevunjika, kwa sababu nilitegemea kwamba sasa hivi kidogo angetulia, unaona, lakini nasema never say never, chochote kinaweza kikatokea na ndio imetokea.
Kwa nini?
Na kumbuka interview moja ambayo marehemu Martha alifanyiwa na Wasafi wenyewe nadhani.
Yeah.
Wakawa wanamuuliza kuhusiana na uhusiano wake na MBOSSO na nini. Hakusema kama ni wana uhusiano, lakini alisema they are very tight.
Yeah. Yeah.
Kwamba yani vyovyote chochote kitakachotokea wataendelea kuwa marafiki, kuwa karibu milele yani.
Yeah.
Kwa hiyo nadhani kwa hiki ambacho amekisema sasa hivi, amekiandika MBOSSO, ni wazi kwamba hawa watu wawili walikuwa na chemistry fulani ya ajabu sana.
Sana.
Unaona eh?
Sana.
Na kuongezea hapo, mimi nimegundua kitu kimoja.
Mm.
Kwa nini MBOSSO labda hakumposti siku za katikati huko nyuma, kamposti sasa hivi wakati tunaona kabisa tunaamini pengine na mpenzi wake wameachana, kwa wale ambao yanaendelea mtandaoni.
Yeah. Yeah.
Sasa labda kwa baada ya kutokea shida yeye na mpenzi wake, unajua zile unakuta labda mmezinguana, unakuwa una miss sasa yule mtu wako wa zamani, unajua unapata picha kwamba huyu ndio alikuwa mtu sahihi kwangu.
Mm.
So nahisi haya yani hizi mishemishe ambazo wanapitia imepelekea mpaka MBOSSO kumkumbuka Martha.
Yeah.
Umeona kwamba pengine labda huyu ndo alikuwa ni mtu wangu ambaye kama ningekuwa naye mpaka sasa hivi asingetokea haya. Kwa hiyo tunaona kabisa ni wazi MBOSSO anamuona Martha kwake ndo alikuwa mwanamke sahihi.
Mm.
And by the way, kingine ambacho nakiona inaonekana kwamba sasa hivi pengine aliamua kuwa serious kidogo kwenye mahusiano, kwa sababu kuna mahusiano mangapi amefanya siri huko yalivunjika afu hakuwahi kuonesha dalili, yeah.
Ambao mengine alizalisha watoto nini. Yeah.
Unaona hakuwahi kuonesha hivi. So pengine aliwekeza sana hisia zake kwa Rukia akiamini kwamba sasa hivi anatakiwa atulie, na yeye mwenyewe mwaka huu nakumbuka aliamka na slogan ya kusema kwamba hataki tena kuzalisha mtu sasa hivi.
Yeah.
Ameshapata watoto wengi sana afu mama tofauti tofauti. Kwa hiyo ni mwaka ambao anataka kutulia na nini. So pengine focus yake kubwa ilikuwa kwenye mahusiano haya ambayo tulikuwa tunayafahamu, unaona, lakini imekuwa ndivyo sivyo.
Mtu na mama yake.
That's why unaona kabisa hata mwenyewe anaumia kwamba kile ambacho alikuwa anatamani kuona kinatokea hakijawa.
Naona kama MBOSSO pia hana bahati sana ya mapenzi kama hivyo. Yani ile uona kwamba ana enjoy na mtu na ile kujiachia kama ambavyo bosi wake Diamond alivyo, kwamba anakuwa na mpenzi wake fulani ambaye pamoja na kwamba anabadilisha, lakini unaona ile mahusiano fulani yani lakini pamoja na kwamba alikuwa na Rukia na Rukia amezaa naye na akafanya mpaka 40 ambayo ilikuwa public, lakini MBOSSO sio mtu wa hivyo kwamba leo hata yuko na bebi wake na nini nini.
Yeah. Mahusiano sio ya siri yani. Yeah.
Sijui ndo ameamua kuwa mtu wa low key hivyo, lakini pia naona kama vile kama ameamua kurudi kuanza kumkumbuka ex wake ambaye amefariki, naona kama vile anahisi hata yeye kwamba mapenzi kama vile hayana bahati, hayampi bahati ambayo anastahili. Au nyinyi mnaonaje?
Yeah, na unavyosema kwamba amekuwa si mtu wa kuweka wazi mahusiano yake.
Mm. Yeah.
Labda ni hivyo kama
Tunaona product sometimes.
unajua kila mtu anakuwa labda na kuna mwingine anapenda kuishi vile kwamba mimi kimya kimya tu, unajua.
Yeah.
Lakini kuna wengine wao kujiachia ni kawaida.
Yeah.
Yeah.
Ninachokiona nasema kwamba kuna muda ukiwa na vitu vingi sana unashindwa uchague kipi. Kila kinachokuja unaona kama hichi kikali kikali kikali.
Itakuwa na makoloni mengi.
MBOSSO sio kama makoloni. MBOSSO amekuwa yeye mwenyewe anaonyesha dhahiri kwamba anasumbuliwa sana na watoto wa kike.
Yeah.
Na mpaka kuna siku Romy Jones akamtania akasema bwana wewe nyimbo zako zinakuponza na nini.
Waarabu wanampenda.
Watoto wengi wa kike wanakupenda. Alikuwa na uwezo kabisa kutafuta mtu fulani ambaye anaweza kapendana naye na akatulia kama ilivyo kwa wenzake Rayvanny na nani, though hivyo tunajua aliyotokea kwa Rayvanny, lakini unaona kabisa mahusiano yake yalikuwa yanajulikana na wamekaa kwa muda wakaona kabisa ni familia ambayo inakuwa kwa pamoja. So hata yeye mwenyewe alikuwa na uwezo wa kufanya hivyo. So inawezekana kwamba umekuwa kuna mtihani huyu na huyu, alafu anataka balance. Sasa atawezaje ku expose
Yeah.
Sasa mwisho wa siku si ana mtu ambaye ameshazaa naye.
mahusiano kama haya? Hapo ukimuondoa Rukia sasa, achana na issue ya Rukia kutokana na cycle ya watu ambao wanamfukuzia ama
Yeah.
Marupurupu yale madogo madogo.
wadada ambao wanatamani kuwa na yeye.
Sasa marupurupu hayo.
Sasa wale wana shida, wale ambao wanamtaka mwenyewe, maana hao unawaambia wanajua kwamba yeah, of course wale hawezi akawa expose.
Yeah. Yeah.
Yeah.
Kabisa.
Lakini the main chick ambaye hapa sasa tunamzungumzia Rukia,
Rukia.
Rukia.
kwa nyuma wakati walikuwa pamoja, Huwezi ona kama walikuwa ni baby ana, unajua siku hizi bana ni wazi unaona Future kwa mfano yuko na ule mtoto ule anaitwa nani?
Yeah.
Lori. Anaitwa nani? Baby anaitwa nani? Yule mpenzi wake Future. Lori, sio? Yule ni just a girlfriend, sio?
Yeah.
Lakini unaona alivyo proud naye anampost nini. Yani tumezoea hivyo Diamond, Rayvanny alivyokuwa na Fahima, unaona Fahima, sio?
Yeah.
Mapenzi kama hayo tuna expect wasanii wengi tunawafahamu waweze kuishi maisha kama hayo. Kwa sababu sometimes kama una main chick hamna privacy tena, kwa sababu tayari tunajua tena kwa wale ambao wana watoto, yani wameshapata mtoto,
Yeah.
Yeah.
na expect maisha kama hayo. Lakini nahisi pia labda hakuwa anajiamini amini sana na pengine ndo hivi imetokea. So namuona kama ana gundu vile vile kama alivyo nalo nani
Lava lava.
Lava lava.
Lavalava. Maka Lavalava yeye ndio hatujaiona kabisa.
Yeah.
Yeah.
Kuna muda alimpost si
Yeah, yule.
Ali yule Msomali kaonekana naye siku mbili alafu
nani au alikuwa nani tu zile.
Labda tukua yuko Bunju.
kapotea, sijui ilishia wapi.
So, yuko Bunju amtulize kwao.
Bunju. Okay.
Unajua kitu kingine inaonekana kwamba sometimes unaingia na mtu alafu huoni future.
Yeah.
Unaona kwamba huyu mtu siwezi nikafika naye sehemu yoyote. So unaamua tu kumweka huku in case likitokea la kutokea tumalizane kimya kimya. Unaelewa eh?
Okay.
Na kitu ambacho pengine naweza kusema Mbosso anaogopa sana kuwapa umaarufu wapenzi wake ni kitu ambacho amekuwa anakikwepa sana. Though Rukia anafahamiana na mastaa wengi sana. Rukia yupo kwenye behind the scene muda mrefu sana.
Kitambo. Muda mrefu.
Yaani huku nyuma anafahamiana, ana ushikaji na Hamisa Mobetto, sijui nani, wote ni washikaji zake hao. Alikuwa na hiyo power kusema kwamba okay, nime expose baby wangu na nini, maisha mengine yaendelee.
Yeah.
Lakini wameingia kwenye mahusiano ya kwanza yakashindwa kuendelea, wakaachana, wakaja kurudiana, wamepata mpaka mtoto. Swala la kwanza kupata ujauzito kimya kimya. Ujauzito umekuja kuwa mkubwa kimya kimya. Imekuja kujulikana karibia mwezi mmoja anakaribia kujifungua huyo Rukia. Ndo watu stories kaanza nini, Mbosso ikawa hivyo iko wazi.
Yeah.
Na 40 ndio ikaja kufungua karibia kila kitu. Unaona, so pengine anaona wadada ambao wamekuwa nao walikuwa hawana pengine mipango kwamba tutafika naye sehemu fulani, na ndio maana anarudi pale pale kwa Martha. You never know kwamba Martha pengine alikuwa na mipango hiyo mikubwa ya kwamba ipo siku pengine tutakaa tutasettle na nini, though kuna changamoto tutakuwa pamoja.
Sema nafasi bado ipo kwa sababu kama mwanzoni waligombana alafu wakaja wakarudiana tena wakapata na mtoto.
Yeah.
Inawezekana pia wakayamaliza wakarudiana.
Asema tatizo la Mbosso kwamba amekuwa wadada ambao wanapita nao akiwaacha tu wanaolewa.
Kama na kuna mtoto.
Unaona, yule wa Kenya kaolewa, unaona.
Yeah, tatizo.
So shangaa kama Rukia watu wakaoa sasa.
Okay. Lakini mimi nachokitarajia ambacho nakibashiri kitatokea, kisa cha MBOSSO na RUKIA tunaweza tukakisikia katika wimbo ujao miongoni mwa nyimbo za Diamond, kwa sababu
Tatizo.
Yeah.
experience inaonesha hivyo.
Yeah.
Hajawahi kumwimba Rayvanny tu na Fahima, lakini unaona Harmonize alivyomwekaga maisha yake mwenye binafsi.
Yeah.
Yani kuna vitu katika mstari atasema chanzo kwa kurelate na mahusiano ya watu wake wa karibu. Kwa
Yeah.
Yeah.
hiyo tutegemee huko mbeleni, kwa sababu kama ameanza kumtania kwenye Instagram, maana yake ni rahisi sana kwa Mondi kutoa wimbo fulani wa break up ama maumivu, alafu akamtaja MBOSSO na RUKIA.
Yeah. True.
I expect that.
Yeah.
Yeah, wanaweza, si unajua sanaa.
Sana. Na Diamond amekuwa mzuri kutumia real life stories.
Wanatumia sanaa kwenye, yeah. Yeah.
Wewe una mtazamo gani kuhusiana na history ya MBOSSO kuonekana kwamba anamkumbuka Martha, na hiyo inaashiria kwamba uhusiano wake na baby mama wake, latest baby mama RUKIA, wameachana? Una mtazamo gani? Tupia comment yako na tuunge mkono pia katika session ijayo ya recap. Frederick Bundala Skywalker, nilikuwa na Chris Favors pamoja na Esco Donald kama kawaida. We will be right back.